Mahakama ya Wilaya ya Ilala leo Januari 10 mwaka 2018 imeshindwa kusoma hukumu ya kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha inayomkabili Salum Njwete maarufu kama Scorpion kwa sababu hakimu hajamaliza kuandaa hukumu hiyo. Hukumu hiyo ilitarajiwa kusomwa leo na hakimu mkazi Flora Haule, lakini aliuambia upande wa mashtaka na utetezi kuwa bado hajamaliza kuandaa hukumu ya kesi hiyo. Baada ya kueleza hayo, hakimu Haule aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 22 mwaka 2018 kwa ajili ya kusoma hukumu hiyo. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Njwete anayetetewa na wakili Juma Nasoro anadaiwa Septemba 6 mwaka 2016 saa 4 usiku maeneo ya Buguruni, Dar es Salaam aliiba cheni ya silver yenye uzito wa gramu 34 ikiwa na thamani ya shilingi 60,000, simu ya mkononi na fedha shilingi 330,000, vyote vikiwa na thamani ya shilingi 474,000, mali ya Said Mrisho Saidi. Pia anadaiwa kabla na baada ya kutekeleza tukio hilo, Scorpion alimchoma Mrisho sehemu mbalimbali za mwili wake ikiwemo machoni, tumboni na mabegani ili kurahisisha kupata mali hizo. Ni habari kutoka katika mahakama ya wilaya Ilala, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV, pia katika website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.